Kuna uwezekano wa kujiuliza.
Mheshimiwa,
Ni taarifa, Mheshimiwa Spika.
taarifa. Mheshimiwa Kishimba, kuna taarifa kiruhusu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe mzungumzaji rafiki yangu Profesa Jumanne Kishimba taarifa kwamba hali ya dunia sasa hivi inaendelea kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi na kupromote biashara ya kukata miti kuchoma mkaa sio swala rafiki katika zama tulizopo, lakini kuna mbadala, makaa ya mawe ambayo sisi Tanzania tuna akiba kubwa ya kuweza kutusaidia na tumeanza kata makaa ya kwenda kutuondolea adha ya kuharibu mazingira haya ambayo tayari yanaharibiwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Mheshimiwa Jumanne Kishimba, unaipokea taarifa hiyo?
Na sipokei, Mheshimiwa Spika, kwa sababu wasomi msifanye aliyeharibu hali ya hewa ni nani? Si ndio wao wametoboa dunia, ndio wakatajirika, ndio wakatuletea sheria tena sisi. Sasa inawezekana kweli sisi tuzuiwe? Naibu waziri wa madini atuambie kuchimba dhahabu leo ni kazi ngumu zaidi kuliko kupanda mti wa mkaa na kukata mkaa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tunakatazaje si kwenda kwenye uchumi?
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kishimba, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Cherehani.
Mheshimiwa Spika, nampa taarifa mchangiaji Mheshimiwa Profesa Kishimba, TFS ambao ndo wanaongoza kwa kukamata wauza mkaa na ndo wanaongoza kwa kupakia mkaa kwenda nazo nyumbani kwa matumizi yao na familia zao. Asante sana.
Mheshimiwa Jumanne Kishimba, unaipokea taarifa hiyo?
Ya na Mungu anaipokea kwa mikono miwili, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama tutakubaliana na maneno haya tutaendelea kuwa maskini. Mheshimiwa Spika, haiwezekani. Maana hawaogopi wao kweli nchi yao kuisha ikawa tupu. Sisi ambao tuna 60. Lakini Mheshimiwa Spika, hata bila kwenda shule, kuanzia mwezi wa 10 Tanzania nzima inalima mazao mpaka mwezi wa 7. Si kijani hiyo, hampati kijani. Miti iliyoko mjini imefanyiwa assessment. Baada ya mchango wa Mheshimiwa Spika, naomba dakika moja tu nimalizie kwamba ni vizuri mimi kwangu, Mheshimiwa Spika, hapa ninapoongea TFS wakikimbizana na mtu wa mkaa, mwaka jana nimepoteza. Ndio maana nalia kwa uchungu kwamba haiwezekani wote tunakula chakula cha mkaa. Tatizo hasa Mheshimiwa.
Jua Kali atafuatana na Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi. Mheshimiwa Anatropia Rwehikila Theonest ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti hii. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya kwa wananchi wa Tanzania. Tunampongeza sana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Waziri wa Fedha na Mipango kwa bajeti hii, bajeti ambayo inaakisi mazingira na maono ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze mchango wangu Katika Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi ambazo zinatolewa kupitia Bodi ya Mikopo ya Tanzania, na tukiri tukiwa kama vijana sasa zogo la mikopo limepungua kwa asilimia fulani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuamua kwa dhati kabisa kuamua kwamba sasa kuanzia kidato cha 5 na kidato cha 6 kuwa ni elimu bure. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Mheshimiwa Spika, niendelee katika hoja yangu ya Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Spika, sasa Wizara ya Elimu wanaenda kufanya mapitio na maboresho ya mtaala wetu, na ni jambo jema sana. Tumelizungumza sana na waheshimiwa wabunge wengi wamelizungumza sana kwamba elimu yetu ya Tanzania bado inahitaji maboresho, inahitaji kuongezewa mambo fulani ili kuweza kuendana na ari, lakini kuweza kuendana na mahitaji ya wananchi na vijana wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nataka nielezee au nichangie katika swala hili la vijana wetu wa vipawa maalumu ambao wanaitwa gifted or talented. Mheshimiwa Spika, bado kuna changamoto kwenye vijana hawa. Utaona mwanafunzi anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Anafaulu, anapelekwa katika vipawa maalum. Akipelekwa katika vipawa maalum, Mheshimiwa Spika, tunategemea akutane na vitu vya tofauti vipawa maalum. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Spika, bado katika mtaala wetu, hasa katika curriculum yetu, haija identify moja kwa moja ni nini yule mwanafunzi wa vipawa maalumu anapimwa ili kuweza kutofautishwa sasa baina yake yeye na mwanafunzi wa kawaida. Mheshimiwa Spika, na shule nyingi sana, lakini ukifika katika zile shule, moja ya changamoto unaambiwa kwamba hawa ni wanafunzi wa vipawa maalumu, lakini walimu wanaowasomesha wale wanafunzi wa vipawa maalumu, sijui nitumie lugha gani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, sijui nitumie lugha gani. Yaani mwalimu sio wa kipawa maalumu, lakini mwanafunzi anayesomeshwa yeye ni gifted. Je, hapa vipi tunaweza tukawaoanisha hawa baina ya mwalimu na mwanafunzi huyu? Naomba sana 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 Mheshimiwa Waziri, naiomba sana serikali wawaangalie walimu hawa wanaoenda kusomesha katika wanafunzi wetu hawa wa vipawa maalum, na wao wawe relevant. Wakiwa relevant manake wataenda kuwasaidia wale. Haiwezekani wewe haujapata first class, lakini mwanafunzi ambaye unaenda kumsomesha manake atakuwa amekutangulia kwa namna moja ama nyingine. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo linanifanya nijiulize maswali. Katika tunayo hii National Strategic for Inclusive Education 2021, 2022, 2025, 2026. Mheshimiwa Spika, huu manake tunatarajia uwe ni miongoni mwa mwongozo wetu katika kuisaidia elimu yetu ya vijana wa Tanzania. Lakini cha kushangaza, naomba niinukuu Mheshimiwa Spika ukurasa peji namba 17. Inasema, learners currently there is also no clarity of standard to help harmonize teachers' perception of giftedness or talentness in their context. Ikiwa wao wenyewe, yani wizara au serikali, hatujaonesha kwamba tunaweza kuwasaidia na tukaweka mfumo maalumu kwa hawa wanafunzi, tunatarajia nini kwa hawa wanafunzi ambao ni gifted? Nilikuwa natarajia sana Mheshimiwa Waziri au serikali kupitia Wizara ya Elimu waje na kitu cha tofauti. Maana yake mtoto aliyefaulu katika shule hii akienda kule kuwe kuna curriculum maalumu ambayo yeye inaweza kumsaidia akawa wa tofauti. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, umefaulu darasa la 7 unasoma katika shule ya Tabora Girls au Tabora Boys, lakini curriculum yako inaendelea kuwa ni ile ile. Haiwezekani. Lazima tuandalie curriculum yao. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe mfano mdogo kwa wenzetu wa Kenya. Wenzetu wa Kenya wanayo curriculum yao na wameweza kuidentify vizuri tu, wamesema Special Needs Education Curriculum Mode, na waka-identify wakasema hasa gifted and talented. Manake wame-identify watu hawa wa vipawa maalumu lazima watakuwa wana specific issue na curriculum yao maalumu ili iweze kuwatofautisha wao na wale wenzao. Na wakaenda mbele wakaelezea vitu mbalimbali na curriculum yao. Mheshimiwa Spika, naomba sana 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 serikali yetu kupitia wizara hii ya elimu. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, nilikuwa natarajia sana leo mwanafunzi kapasi darasa la 7 kipawa maalumu, kaenda form 1, kaenda form 3. Nilikuwa kisema mwanafunzi wa kilimo ambaye ni first class mzuri ambaye anaweza kufanya practice vizuri tunampata katika eneo gani? Ushauri wangu ni nini hapa kwa serikali? Lazima serikali muweze kuweka vyuo vikuu maalum, halafu baada yake hao tujue tuwe tuna database. Tukihitaji mwanafunzi wa aina fulani tunampata katika eneo fulani. Hii itatusaidia hata kuporwa wale wanafunzi wetu wa vipawa maalumu, kwa sababu strategic zinaonesha kwamba mwanafunzi anapomaliza pale form 6 anajichagulia tu yeye mwenyewe kitu cha kusoma, anaamua tu kuenda katika chuo gani. Akisha kufika kule tayari serikali tunakuwa tumewapoteza, tunakuwa hatujui nani tutampata wapi, nani aende mahali gani. Hii Mheshimiwa Waziri, naomba sana kupitia wizara hii. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze katika swala hili la vyuo vya kati. Naomba nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga fedha nyingi mno kwa ajili ya kujenga vyuo hivi vya kati. Na nataka niseme tu Mheshimiwa Spika, vyuo hivi vya kati ni vyuo muhimu sana sana, kwa sababu ndivyo vyuo ambavyo vinawasaidia vijana kuweza kufanya kazi, kuweza kujiajiri wenyewe na hata kusaidia kupunguza hili wingi kubwa la vijana ambao wanaomba ajira. Mheshimiwa Spika, sisemi hivi nikiwa na maana kwamba vijana wa elimu ya juu waliomaliza form 6 wasipate mkopo, la hasha. Wao wapate mkopo, lakini na hawa Mheshimiwa Spika, tunaomba sana wasaidiwe kupata mkopo kama wanavyopata vijana ambao wamemaliza elimu ya juu. Na niombe tu Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana hii bodi ya mkopo sasa hivi hata ingebadilishwa jina ikaitwa bodi ya mkopo tu, isiwe inaitwa bodi ya mkopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi atafuatiwa na Mheshimiwa Anatropia Rwehikila Theonest. Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ya kuchangia. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima na amani ambayo anaendelea kulijalia taifa letu. Lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye taifa letu. Lakini aidha nimpongeze Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya fedha na wake, lakini pia Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba kabla sijaanza mchango wangu nitoe pole kwa wakazi wa jimbo la Mlalo, haswa kata zile ambazo zinapakana na hifadhi ya taifa Mkomazi, kwa namna ambavyo tembo wa Mkomazi. Tembo wamekuwa ni tatizo kila kukicha. Sasa wameanza kuvuna mpaka matikiti maji, lakini katika hali ya kustaajabisha kuna kijiji kimoja walivunja nyumba na wakala mpaka hata dawa ya meno. Sasa sijui wizara itatumia njia gani, lakini tembo wa mwaka huu kwa kweli naona imekuwa ni tatizo kubwa. Mheshimiwa Spika, nikianza katika kuchangia, ningeomba kwanza nianze diplomasia ya uchumi, ambapo mimi ninavyoona, pamoja na hotuba nzuri sana ambayo Mheshimiwa Waziri amewasilisha, lakini lazima tukiri kwamba yako maeneo mengi yeye mwenyewe amejipunja sifa. Kuna mambo mengi sana ya msingi ambayo yamefanyika na kwa kweli kwa bahati mbaya sana hajayataja kwenye hotuba yake. Sikuona hata sababu kwa nini anataja jina la Feitoto kwenye hotuba, labda kwa kutafuta huruma za sisi wabunge, wakati yako mambo mengi mengi ya msingi yako ndani ya wizara yamefanyika, ndani ya serikali yamefanyika na ameacha. Kwa kuanzia, nianzie katika eneo la diplomasia ya uchumi ambapo tumeona Mheshimiwa Rais akisafiri maeneo mbalimbali hapa nchini, katika dunia na Afrika. Na katika maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais amesafiri, kila alipofika kuna aidha mikataba tumeingia, aidha kuna makubaliano tumefanya kibiashara. Lakini eneo moja ambalo nalikumbuka sana ni eneo la alipofanya ziara katika Falme za Kiarabu katika eneo la Dubai, ambapo pale kulikuwa na maonyesho makubwa ya Expo Dubai. Pale iko mikataba mbalimbali ambalo taifa letu limeingia, lakini ambao naukumbuka sana ni mkataba wa kampuni kubwa sana ya Dubai World ambayo iliingia mkataba na bandari ya Dar es Salaam mifumo ya mamlaka ya bandari ya Tanzania, ili hata swala zima la usafirishaji na utoaji na clearing na forwarding linakuwa rahisi. Lakini jambo hili Mheshimiwa Waziri halisemi wala hajalizungumza katika eneo lolote. Eneo la pili ambalo kwenye diplomasia ya kiuchumi Mheshimiwa Rais amelifanya ni mara baada ya kuingia madarakani alitembelea nchi jirani ya Kenya, ambapo wakati anaitembelea nchi jirani ya Kenya kulikuwa na vikwazo 64 vya kibiashara baina yetu na Kenya. Lakini hadi hivi ninavyozungumza vikwazo vile vimeweza kupunguzwa mpaka kufikia 15. Na hali hii ni ya kupongeza sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia katika urari wa kibiashara kati ya sisi na Kenya, sisi tunauza zaidi Kenya kuliko wao wanavyouza kwetu. Kwa hiyo hii ni eneo la diplomasia ya uchumi ambalo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri silioni. Lakini eneo lingine ambalo linaungana na hilo kwenye Dubai Expo ni kwamba kulikuwa na makampuni mbalimbali ambayo yangekuja kufungua biashara hapa kwetu, na kupitia eneo letu la Kwara pale Kibaha kwenye kongani la viwanda zaidi ya 200 vinajengwa katika eneo hili la Kibaha Kwara, na Wizara ya Sekta ya Viwanda na Biashara wakati wanawasilisha wasilisho lao la hotuba hapa walitaja kwamba kuna mkakati wa kujenga viwanda 500.
Na hivi 200 ambavyo tayari vinajengwa sasa na kimoja kitafunguliwa mwaka huu ni vile viwanda vikubwa ambavyo vina uwezo wa kuajiri watu kuanzia 500 na kuendelea. Mheshimiwa Spika, hapa nchini tuna viwanda takriban 80,000. Lakini viwanda ambavyo vilikuwa vina uwezo huo wa kuajiri watu 500 kwenda 1000 ni viwanda 41 pekee. Viwanda vingi tulivyokuwa navyo ni hivi ambavyo ni vya watu wawili, watatu na kuendelea, labda mpaka 100 na kidogo. Kwa hiyo kujenga viwanda 200 kwa wakati mmoja na ambavyo muda wowote kuanza sasa vitaanza kufunguliwa ni jambo kubwa ambalo tulitaraji tulione kwenye hotuba hii ambayo Mheshimiwa Waziri kwa bahati mbaya ama kwa kudhamiria hakuweka. Na hapa maana yake anajipunguzia sifa, lakini pia anampunguzia sifa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo ambalo kwa kweli sio zuri.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa kunipa nafasi. Ninaheshimu sana mchango anaoendelea kutoa Mheshimiwa Rashid Shangazi, lakini anavyozungumzia mafanikio ya Mheshimiwa Rais na kile ambacho kimeandikwa kwenye hotuba ya Wizara ya Fedha. Kuna hotuba za sekta zilizopita zimezungumzia mafanikio ya Mheshimiwa Rais na serikali. Lakini pili, tukiamua kuandika mafanikio ya Mheshimiwa Rais kwenye hivi vitabu vya budget, kwa maana budget kuu, tutaandika vitabu hata 23 kwa wizara zote. Mimi mwenyewe hapa nina barabara ya Makete kuelekea Mbeya, kwenye kitabu haijaorodheshwa, lakini kule tayari mkandarasi anaikaribia kwenda. Nina hospitali ya wilaya haipo kwenye kitabu cha budget, lakini fedha zimeshatengwa. Kwa hiyo tukitaka kuelezea kila kitu kilichofanyika na kuonyesha kwamba waziri ameamua kumnyima sifa Mheshimiwa Rais, ni kwamba hatambui wizara za kisekta ambazo zimezungumzia mafanikio ya rais kwa ukubwa. Kwa hiyo nilikuwa nampa taarifa Mheshimiwa Shangazi kwa usini alionao kwenye bunge hili, sikutegemea haya yatoke kwake.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, kwa sababu amesema mimi ni senior, naomba nisimjibu. Sipokei, naomba niendelee. Ninachojaribu kusema hapa ni sifa, ni vitu vikubwa. Sizungumzie habari ya barabara ya Makete, hata Mlalo tuna shida barabara. Hapa tunajadili bajeti ya serikali. Tunaposhindwa kuhusianisha Expo mambo makubwa kama Expo Dubai, makusanyo ya kodi ambayo yanafanyika ndani ya TRA kwa ukubwa, tusipoyazungumza, maana yake hata waziri mwenyewe tunamnyima sifa ambazo alistahili kuzipata. Ndio ilikuwa maana yangu. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miezi 9 mamlaka ya kodi imekusanya takriban shilingi trilioni 17.2. Ukipiga hesabu ya kila mwezi ni wastani wa shilingi trilioni 1.9. Haya ni mafanikio makubwa sana ambazo kodi hizi zimekusanywa bila kutumia task force wala bila mtutu wa bunduki. Ni sifa ambazo zinapaswa ziende kwa waziri, lakini ziende kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndio alitoa mwongozo wa namna bora ya kukusanya hizi kodi. Haya mambo tusipoyaona ni wajibu wetu kusema, na sio kwamba hayapo, yapo, lakini yazungumzwe kwa kiwango ambacho kinastahili, yazungumzwe kwa sifa ambazo zinastahili. Mheshimiwa Spika, ushauri. Iko tume ya mipango ambayo ndio ilikuwa inatoa dira ya maendeleo ya taifa. Hapa mara kadhaa bungeni Mheshimiwa Josephat Gwajima alikuwa anazungumza habari ya maono ya taifa, lakini nadhani hoja yake iko kwenye tume ya mipango ya taifa. Tume hii ndio iliyomuibua hata Mheshimiwa Makamu wa Rais Isdori Mpango ambaye ndio alikuwa kamishna wa tume hii. Sijui nini kimetupata tukafuta tume hii, lakini nadhani sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume ya mipango. Dira ya maendeleo ya taifa ambayo tunaenda kuikamilisha mwaka 2025 ilikuwa ni kazi nzuri iliyofanywa na tume hii ya mipango. Maana yake kama tunaenda kukamilisha dira ya maendeleo ya taifa, tutahitaji tena tume nyingine ambayo watu watajifungia ofisini, brain kubwa zianze kutafakari mambo makubwa ya taifa hili. Ni lazima sasa wizara ije na mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba tunarudisha tume ya mipango. Tume ya mipango inaweza ikatupa mpango wa muda mrefu, inaweza ikachakata mpango wa muda wa kati na baadaye mpango wa muda mfupi Kwa namna ambavyo tunatekeleza bajeti zetu. Bila kuwa na chombo hiki, maana yake tutakuwa tunabahatisha. Na wewe umejinasibu ni mwananchi na unajua kinachotokea kwenye hata mashindano ya kimataifa. Kwa kutokuwa na mipango, wenzenu wa klabu nyingine wanapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa wanatanguliza wataalamu wa strategia na mikakati kwa sababu wana mipango. Nyinyi hamkuwa na mipango awamu mwaka uliopita mlitanguliza mpishi na CEO. Matokeo yake mmeyaona. Kwa hiyo hapa ndio kuonyesha kwamba tunahitaji tume ya mipango iweze kutushauri vizuri katika eneo hili la mipango. Lakini eneo lingine ambalo ningependa kuchangia ni eneo la Royal Tour. Ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana ambayo amefanya katika sekta hii ya utalii. Sekta ya utalii imeendelea kuonyesha kwamba inakuwa kwa kasi na tutafikia ile watalii milioni 5 itakapofika 2025. Dalili zote ziko wazi. Kwa hivi tunavyozungumza sasa, hoteli zote zilizoko katika hifadhi za taifa zimekuwa full booked mpaka mwezi Desemba. Hii ni dalili njema kuonyesha kwamba kazi njema ya Mheshimiwa Rais imeanza kuzaa matunda. Lakini uwekezaji na ukuaji wa mitaji katika eneo zima la utalii pia umeanza kuongezeka. Katika hivi viwanda nilivyovitaja pale Kwala, kiko kiwanda ambacho kinakuja kwa ajili ya kuassemble magari ambayo yatahusika katika sekta ya utalii. Kwa sababu tunapoutangaza huu utalii kwa kiasi hiki huko duniani, maana yake sasa wataanza kuja watu ambao ni wazito zaidi, na inawezekana tukashindwa kuwasafirisha kwa magari haya ambayo tunayatumia sasa. Kwa hiyo kwa kuona eneo hilo nalo lina umuhimu, kipo kiwanda mahususi kwa ajili ya kuassemble magari yatakayotumika kwa ajili ya utalii. Hili ni jambo kubwa ambalo linaongeza mtaji na thamani katika utalii wetu. Lakini yako mahoteli makubwa kama Marriott ambao pia wameomba kutengewa maeneo waweze kujenga mahoteli makubwa katika baadhi ya hifadhi zetu. Hili nalo ni eneo zuri ambalo tunaona kabisa kwamba tunaposema watalii wataongezeka, basi ni vyema pia tukaangalia na maeneo ya utoaji wa huduma ili ziendane kabisa na hadhi ya watalii ambao watakuja katika eneo letu. Hali kadhalika katika swala zima la usafiri wa anga kwa maana ya ndege. Ndege sasa safari zimeanza kuongezeka. Tumeona Qatar Airways kwa mfano sasa hivi wanaruka mara 15 katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tumeona Kenya Airways wameongeza miruko kutoka 13 hadi 21. Turkish Airways nao wameanza safari, watakuwa wanashuka mara 3 kwa wiki, nadhani wameanza Kilimanjaro na Zanzibar. Hii yote ni dalili kuonyesha kwamba kazi njema ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya katika Royal Tour imeanza kuleta matunda. Sasa ni shauri katika eneo la utalii, haswa katika eneo la vitalu vya uwindaji. Eneo hili tumepata pesa nyingi sana kwa sababu tumepiga mnada vitalu na kwa bei kubwa kuanzia dola 120,000 mpaka dola 190,000. Lakini iko changamoto kwamba tunafahamu kwamba mapori yetu haya yako mbali kutoka kwenye viwanja vikubwa vya ndege, aidha Kia ama Dar es Salaam ama Mwanza. Kwa hiyo watalii watakaposhuka hapo wanahitaji sasa kwenda kwenye maeneo ambayo yana vitalu vile vya uwindaji. Sasa changamoto ipo kwenye hizi ndege ndogo ndogo ambazo zinachukua hawa watalii kutoka kwenye viwanja vikubwa kuwapeleka kwenye airstrip ambazo ziko katika baadhi ya mapori. Hapa ni lazima sasa wizara nayo ikae na hawa wadau na serikali kwa ujumla, tuone namna ya kuboresha ndege zetu ndogo ambazo zinaruka kutoka kwenye viwanja vikubwa kwenda kwenye hizi airstrip. Lakini pia na gharama za landing cost katika viwanja vya ndege na mambo kama hayo ziangaliwe, kwa sababu utalii wa uwindaji una gharama kubwa, kwa maana kwamba mapori yako maeneo mbali kutoka kwenye viwanja vikubwa vya ndege. Mwisho lakini si kwa umuhimu, ni utayari wa kuwapokea wageni. Haitapendeza sana kuona kwamba mtalii anayekuja kutuletea fedha za kigeni katika nchi zetu anakaa foleni na watu wa kawaida. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba kuanzia Wizara ya Mambo ya Ndani kwa maana ya idara ya uhamiaji ijiandae inavyopaswa, lakini pia mamlaka za viwanja vya ndege ziweze kuona, ziwe na mifumo ambayo mtalii kuanzia kule anakotoka ajulikane kabisa kwamba visa yake ni ya namna gani, asiwekwe foleni. Na wakati mwingine unakuta hata maeneo yetu Hayana AC, wanapigwa na joto. Kwa hiyo yote hayo ni mazingira ambayo tunaweza tukaanza kuyaandaa kuhakikisha kwamba hii safari ya Royal Tour inaleta tija ambayo tumekusudia. Lakini pia hata madereva wa taksi walioko katika viwanja vya ndege vya kimataifa, ni lazima wizara ione umuhimu wa kwenda kuwapa mafunzo namna ambavyo wanaweza kubeba abiria wa kawaida na mtalii, lazima iwe tofauti. Hili ni eneo ambalo huko nyuma tulikuwa hatujalipa mkazo wa kutosha, lakini sasa kwa namna ambavyo nchi yetu imeendelea kuwa na ongezeko hili kubwa la watalii, ni muhimu maeneo hayo yote tukayazingatia kwa wakati wote. Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho ambalo sasa ningependa nichangie ni kwenye sekta ya michezo. Kwenye michezo bado kuna shida ya uwezeshaji.
Mheshimiwa Shangazi, kengele ya pili tayari.
Basi Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Anatropia Rwehikila Theonest atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu. Mheshimiwa Saif Hamis Said Gulamali ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Nitaanza kumquote mchumi mmoja katika tafsiri ya kawaida, anasema malengo halisi ya serikali iwe kupunguza matumizi na sio kuongeza kodi kutimiza majukumu. Lakini kwa Kiingereza amesema the real goal should be reducing government spending rather than balancing budgets achieved by ever rising tax rates to cover rising spending. Nadhani moja kati ya mkakati ambao serikali wamekuja nao ambao ni kupunguza matumizi hasa kwenye magari, lakini pia kufanya watumishi hao waweze kununua magari kwa niaba yao. Lakini Mheshimiwa Spika, nitaeleza changamoto kubwa ya bajeti. Mwaka hadi mwaka tumekuwa na bajeti ambazo haziwezi kutimilika. Bajeti inakuwa na upungufu kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Ni kwa nini? Tukiangalia bajeti ya 2021/22 ilikuwa na upungufu wa asilimia au zaidi ya asilimia 21 ambayo imetimia kwa asilimia 78. Lakini hivyo hivyo miaka iliyopita, ina maana tumekuwa tunapanga tukishindwa kukusanya vya kutosha kutimiza malengo. Nini implication yake kama bajeti inakuwa haitimii? Kama bajeti inakuwa haitimii kwa asilimia 100 au at least chini, hata tuseme 90 au 95, manake malengo tuliyopanga kuyafanya katika mwaka husika hayakuweza kutimia. Na nitatoa mfano katika bajeti kadhaa. Mfano katika mwaka uliopita tunaumaliza, TAMISEMI mpaka tunafikia Februari, TAMISEMI walikuwa wamepata fedha ya maendeleo mpaka Februari asilimia 63. Wizara ya Ardhi fedha ya maendeleo ilikuwa imepata asilimia 29.2. Wizara ya Kilimo mpaka tunafikia Februari asilimia 35. Madini vivyo hivyo, hii ni bajeti ya maendeleo asilimia 9.6. Mifugo na uvuvi Februari asilimia 3.2. Interpretation yake ni nini hapa? Ina maana malengo makubwa tuliyokuwa nayo hayakuweza kutimilizika. Na hiyo itakuwa ni shida mwaka hadi mwaka kama hatuwezi kukusanya vya kutosha. Tutakuwa tunakuja tunachukua muda mrefu hapa kupanga, kujadili, lakini kama hatuwezi kukusanya fedha za kutosha, tutakuwa tunarudi mwaka hadi mwaka. Changamoto ya kutotimiza malengo, hata motivation yenyewe inashuka. Tunajua tutakuja kila baada ya miezi kadhaa, tutakaa bunge la miezi mitatu, tutaondoka, hatutatimiza na tutakopi na kupesti kwenye vitabu vinavyofuatia, tutajadili. Tuwe tunakuwa na budget ambazo kidogo zinakuwa a bit realistic, kwamba tumeshajua capacity yetu ya TRA kukusanya ni kiwango fulani. Tumeshajua capacity yetu ya kukusanya yale makusanyo yasiyokuwa ya kodi ni kiasi fulani. Alafu tutengeneze budget ambayo katika level fulani inaweza ikatekelezeka, na tukija hapa tunasema tumekamilisha moja, tumekamilisha mbili, tumekamilisha tatu. Kamati wameshauri hivi, basi hata fedha ya matumizi iweze kuwa covered. Kwa sasa tunaweza kukusanya na kutumia tukawa na surplus ya trilioni 3. Ina maana surplus ya trilioni 3 tunaweza kufanya maendeleo yetu wenyewe kwa fedha yetu kwa asilimia 8 tu. Kwa hiyo tunaweza kufinance miradi ya serikali na Kawaida kwa 8.1%, ambao unaona ni kiwango kidogo sana, lakini wameenda mbali zaidi wakasema basi kama tunaweza kupambana tuweze kujifinance kwa 40%. Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Spika, unajua kama wewe mwenyewe kwa makusanyo yako huwezi kujitimizia hata 20% au 30%, kama unategemea kukopa na wahisani, bado tutakuwa na maendeleo ya kusuasua, kwa sababu pia inategemea na wao wameamkaje siku inayofuata. Tumeona trendi mbalimbali zinazoendelea katika uchumi. Automatic hizo trendi zinaendelea kutusubject kupata hela ndogo kwa watu tunakuwa tunategemea watukopeshe au waweze kuleta kama misaada kwenye bajeti yetu. Kwa Mheshimiwa Spika, moja kati ya mchango wangu nitakaojikita ni kuongelea ni namna gani tukiamua kuwa serious kuwekeza katika kukusanya kodi tunaweza at least kupunguza ile deficit. Tunaweza kupunguza amount ambayo tumekuwa tukikusanya. Mfano wenzangu wameeleza kwenye swala zima la property tax. Ripoti ya kamati imeeleza wakati property taxes zikiwa kwenye halmashauri walikuwa wanaweza kukusanya kwa mwaka hata bilioni 64, lakini ilivyoenda TRA chini ya miaka 7 au zaidi ya miaka 7 wameshindwa kukusanya hata bilioni 44. Wakatoa miaka mitatu consecutive kwamba wamecollect less than that. Unaona kwamba bado hatujawekeza vya kutosha, hatukufanya utafiti. Kwanza kuondoa hicho chanzo kwenye halmashauri alikuwa ni makosa, lakini hata kama imerudi tumefanya utafiti mkubwa kiasi gani kuona kwamba tutaenda kukusanya ya kutosha. Mfano mdogo wa majengo yaliyoko kwenye halmashauri hata ya Ilala. Hata kamati ya bajeti wamesema kwamba tukiwekeza vizuri tunaweza kukusanya hata bilioni 100 kwenye halmashauri au kwenye jiji la Ilala niseme. Kwa hiyo tunapaswa kuwekeza, na mimi nashauri namna hii. Utaratibu mliouweka leo wa kukusanya property tax kupitia LUK unaweza ukawa ni mstakabali, kwa sababu hakuna mtu anayeumia, ni kodi inayotoka bila kufili maumivu ya moja kwa moja. Lakini sasa ni lazima mboreshe. Kuna wengine ambao wana majengo yana thamani kidogo, hawawezi pia kulipa shilingi 1000. Kwa hiyo nadhani lazima mtengeneze hizo classes. Watu katika maeneo fulani wachangie kiwango fulani, katika maeneo fulani wachangie kiwango fulani. Hiyo fedha itaweza kukusanywa kwa unafuu. Lakini kamati ya bajeti wakashauri, walichoshauri kinaweza kikarudi tulikotoka mwanzoni. Mwanzoni tulikuwa tunashindwa kukusanya property tax kwa sababu ya mapendekezo yanayokuwa makubwa. Nyumba ya kawaida unaambiwa ulipe 50,000 au 100,000 kila mwaka. Automatic watu wata default. Tutengeneze kiwango ambacho kiko amicable, kila mmoja anaweza kulipa kutegemea na thamani ya eneo au jengo lako. Kitu kingine, kodi ya ardhi. Tukiwekeza vizuri kwenye eneo la kodi ya ardhi, ni eneo ambalo tutapata hela ambayo hatukuitegemea. Mheshimiwa Spika, kama tunataka tufanye vizuri, kama tunataka tusiwaumize wanaolipa kodi. By the way, mfumo tunaotumia leo wa walipa kodi ni wanaita 28 rule. Ina maana 20% wanalipa kodi ikatumike kwa 80%. Kwa hiyo automatic kodi itakuwa ni kubwa, watu wachache watalipa kodi kubwa na wata default, kwa sababu tunalazimika kuwawekea kiwango kikubwa ili waweze kusave the 80 rule. Lakini tukiamua kuexhaust vile vitu ambavyo tunavyo, nimeshaeleza issue ya kodi ya ardhi. Tukiweza kuexhaust tukapima ardhi, kila mmoja akalipa kwa kiwango kidogo kidogo, tena kwa utaratibu kama wa LUK, tukalipa property tax, tukalipa kodi ya ardhi kupitia LUK, mtakusanya substantial amount of money. Lakini kitu kingine, kodi, upangishaji wa majengo. Leo kuna watu wanapangisha majengo, sisi wengi hapa ni wapangaji, lakini how much do we collect kutoka kwa wale watu ambao wanakodisha majengo? Na ukija kuona kama Dodoma, it's a good business, nyumba zinapangishwa mpaka milioni 1, lakini mtu halipi kodi. Hebu tutengeneze utaratibu mzuri ambao nimeona maeneo mengine wametengeneza application, wanasema Airbnb, majumba yote wameyalisti mle. Wewe ukitaka kupata nyumba unaingia kwenye application na unalipa certain amount. Serikali inapata fedha, yule anayepangisha anapata fedha, na sisi tunapata hela ya kuendesha miradi mbalimbali ya barabara. Lakini kitu kingine, kuna bandari bubu, maeneo mengi yana bandari bubu. Nitatoa mfano wa eneo linalotokea mkoa wa Kagera. Sisi tunazunguka Rwanda na Burundi na Uganda, lakini unakuta kwa kwenda Rwanda kuna mpaka mmoja tu tunaotumia Rusumo, lakini watu wametengeneza bandari bubu maeneo mengi. Nitaeleza hususan eneo la Kajunju. Kajunju ni eneo ambao ukitengeneza ukaweka TRA pale na migration, tutapiga hela nyingi sana, tutaisaidia serikali kuongeza mapato. Lakini kitu kingine nadhani watakuwa waliongelea kamati kwamba kuwe na hiyo tax ambazo zinaongezwa kwenye goods hizo ambazo ni indirect tax.
Tunaweza kutengeneza mfumo kwa sababu sisi tunajua ni vitu vingapi vinaingia nchini, au watu wanaweza kulipa kodi kwanza na wakauza. Kama kuna kitu hakitalipiwa kodi au kimeharibika au kimeondolewa sokoni, watakuja kufanya tax remission, waende kuclaim that amount kwa sababu hiyo bidhaa haijauzwa. Hapo tutapata kodi yetu right away. Ni kwa nini Mheshimiwa Spika nimeongelea haya? Nimeongelea kuongeza wigo wa ukusanyaji kodi kwa sababu bila kodi kukusanywa, leo nitaendelea kulia na barabara ya kutoka Mrushaka kwenda Murongo. Barabara yetu ni mbovu kwa kiwango kikubwa, lakini kwa ukusanyaji wa kodi hii tulionao tutaendelea kulia. Ninaomba tuweze serikali kupokea pamoja na maoni mengine, tuangalie namna ya kuongeza kodi tuweze kuondoa hizi changamoto. Changamoto ya maji wilayani Kyerwa mkoani Kagera ni changamoto kubwa, lakini kama hatuwezi kukusanya vya kutosha, ina maana tutaendelea kulia vile vile. Bajeti ikiweza kupatikana kwa 70%, ina maana hata mwaka ujao nitakuja nalia na mambo yale yale. Sasa nini kimekuwa kinatokea katika ukusanyaji wa kodi? Mheshimiwa Spika, umeona wafanyabiashara wamekuwa wanaenda kupinga baadhi ya tathmini wanazofanyiwa na maafisa wa TRA ya kulipa kodi. Ina maana kumekuwepo na mashauri mengi ya kodi ambayo yapo na kodi hizo hazitalipika mpaka hayo mashauri yao yameweza kuwa solved. CAG ameeleza zaidi ya trilioni 300 plus ambazo zilikuwa zinalalamikiwa, ikiwa trilioni 5 ziko kwenye migodi, makampuni mbalimbali ya madini. Ina maana kama kuna makadirio yasiyokuwa fair, watu watakuwa wanaenda kupinga hayo malipo na kodi inabaki ikiwa haiwezi kulipwa, haiendi kwake, haiendi TRA, ina maana inabaki hapa katikati na serikali inakosa mapato. Mwaka hadi mwaka tunasema tunakusanya kodi, lakini inakuwa ni kodi ndogo kwa sababu wanaolipa kodi ni wachache na wanaolipa hiyo kodi wanalazimika kutozwa zaidi ili waweze kuwasefu watu wengine. Mapendekezo, kamati imeshauri kuwepo na kitu kinaitwa tax ombudsman. Tax ombudsman inashindikana kwa nini wakati tuna changamoto tunaziona zimeshakuwepo? Lazima kuwepo baraza la kufanya mashauriano. Kama kuna hao watu wamekatalia hiyo kodi wanafanya nini? Kingine kwanza.
Asante sana Mheshimiwa Anatropia, nashukuru sana. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu, atafuatiwa na Mheshimiwa Saif Hamis Said Gulamali. Mheshimiwa Ali Hassan Omar King ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi leo nitaongelea zaidi vijana, lakini nitakuwa na concept moja ambayo katika mambo yote tunayofanya na muda wote tuliobaki hapa kujadili budget na muda wote tunaoishi duniani, kikubwa sana kinachoangaliwa ni udhihirisho au matendo. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema manifestation. Tutapanga mambo yote tunayopanga. Wananchi wa Tanzania wanataka kuona udhihirisho. Nilisoma nikiwa form 4 kitabu kimoja cha mwandishi mmoja, anasema bookworms are not popular. Maana yake ni kwamba maandishi ya kwenye vitabu hayatupi umaarufu wowote. Kinakachotupa sisi umaarufu ni matendo site. Udhihirisho wetu kule site tunafanya nini? Hicho ndio kitakuwa kitu kikubwa. Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kwa sehemu zile walizoweza kudhihirisha kwa matendo, na kule wanatupunguzia maneno mengi. Ukiona mwanasiasa unasimama unajieleza sana mahali, unajieleza, unaenda unarudi, udhihirisho haujaonekana. Lakini udhihirisho ukiwepo, utaongea kidogo na watu watakupigia makofi na vigelegele, utaondoka na mambo yatakuwa sawa. Mheshimiwa Spika, tunashukuru kwa ajili ya mpango mzuri na bajeti nzuri ambayo waziri wa fedha ameisoma, na mimi ninawapongeza sana. Na kama alivyosema mbunge mwingine, yote angeandikwa hapa, naamini kwamba tusingekuwa na muda wa kuweza kuongelea. Niwashukuru sana, nilipokuwa nikichangia bajeti mwaka jana niliongelea swala moja linaitwa usu utelezi. Lakini nashukuru sana kwamba ule utelezi ule umetolewa kwa kiasi kikubwa katika jimbo langu la Manispaa Iringa. Niliongelea barabara ya Ruaha National Park. Nichukue forum hii kuwashukuru sana World Bank na serikali Ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya kufanya mobilization ya resource mpaka tumepata taarifa kwamba barabara ile sasa inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami ili kuinua utalii kusini. Lakini katika barabara kilomita 216 ulizoziandika humu ambazo zimejengwa kwenye mikoa Iringa. Leo tumesema kwamba serikali ya Rais Samia inakwenda kuweka mkazo kwenye ajira za vijana. Ajira tunayotegemea hapa ni kwenye sekta binafsi, lakini tunategemea pia na serikalini. Sasa tunapoongelea vijana ajira, ili tuwe na workforce ambayo inaweza ikazalisha, kwanza lazima tuangalie fursa zilizopo kuwapa vijana wetu, lakini pia kuangalia maarifa wanayopata iweze kuwa inaweza kuchangia katika production ya uchumi wetu. Vijana wetu wawe na uelewa. Tumeongea hapa, tulikuwa na changamoto, wabunge wengine wameongea ya machinga. Manake ni kwamba udhihirisho kule site haupo, uhalisia haupo. Mimi leo Iringa nimepigiwa hapa simu, machinga wananiambia watakuja nyumbani kwangu, nikawaambia karibuni sana, na sijui nitaweka wapi, inabidi tulale pale barabarani nje, kwa sababu tayari wanabugudhiwa kuondolewa, wakati lile eneo ambalo tumepanga kuwapeleka bado hatujalikamilisha, tunalikamilisha haraka ili waende. Lakini wenzetu walioko huku chini kuelewa, yani kuthibitisha yale ya maono ya rais ni nini au maono ya serikali ni nini katika kutoa ajira kwa vijana hawaelewi. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie na iwe na coordination kuanzia ngazi ya taifa mpaka kwenye serikali za mitaa, wawe wanajua mnapoongea mdensi tuni moja. Huku mnasema tunawatetea, huku tunahakikisha tunajenga ajira kwa vijana, huku mnakwenda kuwabugudhi. Hatuendi sawa. Lakini kingine, ukiniambia serikali itaangalia itakapopata mapato ndipo itakapowezesha vijana wa elimu ya kati, sio sawa. Hii ajira unaiwezeshaje? Vijana wengi mnawachukua form 4 na wanakuwa wamemaliza vizuri kabisa, wamefaulu, tena mnachukua cream, wengine division 1 tu, mnawapeleka vyuo vya kati, masuala ya afya, masuala ya marini na vitu vingine vyote. Halafu wazazi wale uwezo hawana, wengine wanatoka kwenye shule za kata, vile vyuo vya marini kodi zake milioni 2, milioni 3, mpaka michango inafika mpaka milioni 1,900,000. Watanzania hawawezi. Halafu mmetuchukulia cream form 4. Leo ukiniambia umetoa form 5 na 6 ada bure, halafu huyu mwingine naye amemaliza form 4 anakwenda chuo cha kati cha serikali anagharamia gharama kubwa namna hiyo, sio sawa. Kwa hiyo lazima hawa wote wapewe haki sawa. Lakini pia unaponiambia unaimarisha ajira kwa vijana, halafu unakwenda kupunguza mikopo ya vijana ya halmashauri, udhihirisho hauko sawa. Uongeze, kwa sababu tunahitaji kubwa la ajira. Sasa hivi vijana tunapoongelea ni zaidi ya 60% ya population ya Tanzania. Karibu watu milioni 37 ni vijana, ukichukulia wenye miaka 18 mpaka 30 au 35 ni population kubwa. Kwa hiyo tunapoongelea hawa watu ni kundi kubwa. Sasa unaposema tena unapunguza ile 10% halafu wape 5, hauko serious kwenye udhihirisho wa kutoa hizo ajira kwa vijana. Lazima uongeze, kwa sababu pia hili ni kundi kubwa kwenye society kuliko kundi lingine lolote. Lakini unaposema kwamba utakwenda kuweka tena kodi ya VAT kwenye simu janja, Mheshimiwa Waziri, lazima tujue kwamba vijana wengi wamejiajiri huko pia. Kwenye zile online biashara zao za mitandao wanafanya kupitia hizo simu. Tunategemea hicho kitengo nacho kitusaidie kuchukua kundi lingine na kiajiri vijana. Unapokwenda kuongeza kodi unawatakia nini? Kwa sababu swala la kwamba mliweka kodi msamaha alafu kwenye soko haikuonekana sio swala la wale, swala ni sisi wenyewe tumeshindwa kusimamia. Ni sawa na wanavyosema wanakwenda kuwatoza wachimbaji wadogo 2% eti kwa sababu kuna changamoto ya kukusanya kodi kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mnawapiga faini kwa kuwaongezea 2% ya kodi. Wanahusikaje? Wao sio wakusanyaji wa kodi ya maduhuli za serikali. Unawapaje tozo ya 2% kwa sababu ya changamoto ya wewe kushindwa kukusanya kodi? Na unataka kutanua wigo wa ajira kwa vijana? Haiwezekani. Haya lazima tuyafanyie kazi na vijana wetu wasiongezewe kodi. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya ile 10%, hata ile sheria unataka kuibadilisha serikali za mitaa namba 290, usiibadilishe ile 10% baki vile vile, unless utuambie tena una kitu fulani unataka kuongeza. Kodi, tunatanua wigo wa ajira. Kodi Leo hii tuna wawekezaji, tumesema sekta binafsi tunataka kuimarisha. Na umeongea kwenye hotuba yako kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza zile sheria ambazo hazina ufanisi kwenye sekta binafsi, zinaikandamiza sekta binafsi, zitolewe. Sasa sisi tunasema hivi, sheria, hata ile sheria ambayo imeunda kanuni ya kuregulate Bureau de Change Tanzania, ile ni sheria inatakiwa kufutwa kwa sababu inazuia watu kufungua maduka ya kubadilisha fedha za kigeni. Kwa maana hiyo inakandamiza juhudi za kukuza utalii, inakandamiza juhudi za kutoa ajira, lakini haitambui mchango wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Royal Tour kuhakikisha ina promote utalii katika nchi yetu. Kwa hiyo hiyo nayo inatakiwa ikarekebishwe. Lakini tunasema tunataka kwenda kuinua pia ajira zetu kwa vijana wetu. Lazima sasa tuendane na sawa na ule mpango wa elimu. Sisi tunataka udhihirisho. Waziri wa elimu alituambia hapa kwamba kutakuwa na kozi ambazo vijana wetu watapelekwa kwenye nchi ambazo zina utaalamu zaidi kujifunza mambo madogo madogo. Sasa hayo tunayaomba udhihirisho kwenye site. Hapa tumeona tu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndo ameambiwa kwamba yeye atabeba vijana milioni 3. Lakini wizara nyingine katika kutusaidia share ya ajira kwa vijana zinafanya nini? Wizara ya Utamaduni itafanya nini? Kwa sababu bado kuna fursa kubwa sana kwenye games and sports, lakini kwenye movie. Sasa hivi Tanzania tutaanza kuwa na culture za watu wa nje, kwa sababu movie zote zinazoonyeshwa kwenye vituo vya TV zinaonyeshwa movie ambazo sio za maadili yetu. Kwa hiyo sisi je, tunatumiaje opportunity hiyo? Katika kutumia opportunity hiyo, leo hii tunatumiaje opportunity ya vita inayoendelea katika dunia? Siwezi kuitaja, wote tunaijua kwamba wale ndio walikuwa wakulima wakubwa wa ngano, walikuwa wakulima wakubwa wa alizeti, wale ndio walikuwa wanatoa gesi asilia. Tanzania tuna alizeti, Tanzania tuna shairi, Tanzania tuna mimea mingi sana inayotoa mafuta. Hii opportunity tunaitumiaje? Alafu tuna vijana milioni 33 wanaohitaji ajira. Unasema kwamba ni vijana na wanawake milioni 3 tu ndio mwaka huu tutakwenda kudili nao kuhakikisha wanapata ajira. Hebu tuulizane, mpaka tumalize hawa vijana milioni 36 tutakuwa tumekwenda miaka mingapi? Na je, tumestop kuendelea kuzalisha hao vijana? Kwa hiyo lazima kila wizara tuwe na preamble. Zile wizara ambazo zinatoa ajira lazima zituambie zina mpango gani wa kuhakikisha kwamba zinachangia kwenye hiyo share ya kutoa ajira kwa vijana. Kwa mfano mimi nimejikadiria.
Haya, asante sana. Kengele ya pili imeshagonga.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja, lakini udhihirisho tunauomba site. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Seif Hamis Said Gulamali atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan Omar King.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi usiku ya leo kuweza kuwa miongoni mwa wanaochangia kwenye bajeti kuu ya serikali. Binafsi nipende kutumia nafasi hii kwanza kumpongeza Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya ndani ya mwaka mmoja. Hongera sana kwake. Tumeona mabadiliko makubwa kwenye sekta mbalimbali, hususan tumeweza kuona pia kwenye fedha zile za Uviko 1.3 trillions tumejenga madarasa 15,000 nchi nzima, hakuna kata ambayo hawajajenga. Lakini pia tumeona tumepata zile fedha za Uviko, tumepata milioni 500 kila jimbo kwa ajili ya miradi ya maji. Tunapongeza sana. Lakini pia tumepata fedha hizo hizo za Uviko kwenye ununuzi wa mashine za MRI kupelekwa kwenye hospitali za mikoa, X-ray kwenye hospitali, CT scan kwenye hospitali za wilaya. Ni jambo kubwa ambalo kwa kweli itaweka historia kubwa. Lakini pia tumeona katika ubunifu huu wa kwake Mheshimiwa Rais tumepata fedha za tozo za miamala ya simu, tumejenga vituo vya afya kwenye majimbo yetu, kwenye nchi yetu, zaidi ya vituo vya afya vya tozo 234 vimejengwa nchi nzima, vituo vipya hivi ambavyo vimeingia kwenye hesabu. Lakini pia tumeona kuna vituo karibu 50 vimefanyiwa ukarabati. Lakini pia tumeona mapato ya ndani vituo 110. Kwa kijumlisha vituo vya afya ambavyo vimepata fedha ni 388. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kupongeza sana, hongereni kwa kazi hiyo nzuri. Kwa kweli sisi ambao tumepata fedha, na mimi nimekuwa miongoni, jimbo langu limepata fedha milioni 500 kituo cha afya cha Ziba kutokana na fedha hizi za tozo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza kutupatia fedha Lakini pongezi ziende kwenu nyote kwa maana ya watendaji ambao wako kwenye wizara zenu, lakini pia na mawaziri ambao wanaunda hii serikali kwa ujumla. Lingine ambalo nilipenda nilizungumze, tumeona pia uendelezaji wa miradi mikubwa kama bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji linaendelea kujengwa, na mimi miongoni mwa wajumbe wa hiyo kamati ya nishati na madini tunasimamia mradi huu, ujenzi unaendelea na hakuna deni. Kwa hiyo tunaendelea kupongeza, kazi ni nzuri. Lakini lingine tunaona ujenzi wa SGR, treni ya umeme, kazi yenyewe inaendelea. Tumeanza na loti zingine kama ya Mwanza Isaka, Tabora Dodoma, lakini pia tunaona loti zingine za kwenda Kigoma zinaendelea au mpaka Katavi. Kwa hiyo hakuna kazi zilizosimama. Tumeona miradi mikubwa kama ujenzi wa daraja la Tanzanite umekamilika, daraja la Kigongo kule Busisi linaendelea. Tunaamini baada ya muda mfupi daraja lile lenyewe litakamilika na litaanza kutumika kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, katika hotuba yako naomba nishauri baadhi ya vitu ambavyo nimevisikia ambavyo umevisoma kwenye bajeti yetu. Mheshimiwa Waziri, nataka kushauri, tumeona umetoa msamaha kwenye maziwa, umetoa VAT, msamaha wa VAT kwenye maziwa. Mheshimiwa Waziri, nilifikiria kwamba ungeweka zero rate, kwa sababu ukisema msamaha kabisa kwa ujumla kwenye maziwa, kuna maziwa ya poda lakini pia kuna maziwa ya ng'ombe. Ukiweka msamaha, Mheshimiwa Waziri, utawaumiza wanaozalisha maziwa kutokana na ng'ombe, kwa sababu watu watatumia sasa, unawapa nafasi pia watu wadau wa nje kuleta maziwa yao ya poda kutoka nje ya nchi. Hii itaumiza sana wazalishaji wa maziwa kupitia ng'ombe. Lakini lingine Mheshimiwa, nimeona umepunguza ushuru kwenye maziwa haya kwa maana ya maziwa poda pamoja na maziwa ya ng'ombe. Mheshimiwa Waziri, unapopunguza ushuru umetoa kwa kilo moja 2000 kwenda 1000. Mheshimiwa Waziri, unahamasisha matumizi ya maziwa poda badala ya maziwa ya ng'ombe, na hili litaleta athari kubwa sana. Hata makampuni ya sasa unayahamasisha kuagiza maziwa ya poda kutumia kwenye uzalishaji kwenye viwanda vyao. Niombe maziwa poda ikiwezekana muongeze ushuru badala ya kupunguza, lakini pia maziwa ng'ombe kwa sababu mmepunguza muendelee kuyapunguza, msiongezee. Nikuombe Mheshimiwa Waziri hili mlichukue, kwa sababu maziwa poda sasa yatakuwa ndio yanatumika zaidi kuliko maziwa ng'ombe. Na maziwa ng'ombe ndio tuna ng'ombe wengi sana wananchi wetu wanayo na wanazalisha maziwa. Hii uta discourage mauzo ya maziwa ng'ombe kwenye viwanda, lakini pia katika mzunguko wa nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mlichukue hili na kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia watu wetu maziwa ng'ombe yaweze kuingizwa kwenye viwanda vyetu, lakini pia waweze kupata vipato. Msifanye flat rate kwamba tunapunguza ushuru kwenye maziwa poda pamoja na ng'ombe. Hilo hapana, Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana uliangalie hili ili usiweze kuwaingiza kwenye mtihani makampuni yakaanza kutumia maziwa poda kwenye uzalishaji wa matumizi ya maziwa. Kwa Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana uliangalie kwenye kodi. Lakini lingine nimeona Mheshimiwa Waziri kwenye kodi kwenye magari yenye XL3. Yako magari yenye XL3 ya tani 5, tani 7, tani 10, tani 12 na tani 40. Mheshimiwa Waziri, usichukue yote kwa pamoja yake, manake mengine unayaathiri. Na kuomba sana yale yenye tani ndogo uyaache vile, kwa sababu ukiweka bei hii kubwa unaenda kuathiri usafiri na usafirishaji wa mazao kutoka shambani, utapanda bei itakuwa kubwa, na hatimaye chakula na gharama zingine zitaongezeka, na mzigo huu utakwenda kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, yale yenye tani kama 15, 20, 40 ongeza kodi, lakini yale yenye tani 5, tani 10 usiongezee kutoka fedha iliyopo mpaka milioni 3.5. Utaumiza sana Mheshimiwa Waziri, na kuomba sana urudishe ile ile gharama ambayo iliyokuwepo kwenye haya magari yenye tani ndogo. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, hili litasaidia hata mzunguko wa wananchi wetu katika usafirisha hata mifugo yetu kupeleka kwenye minada itakuwa imeongezeka zaidi kama utaweka hizi kodi. Lakini lingine Mheshimiwa, nakuombe, tumeona kuna misamaha ya viwanda. Viwanda vikubwa Mheshimiwa Spika vinapata misamaha vile ambayo ina mitaji kuanzia milioni 60 wanapata misamaha, lakini kwa chini ya milioni 60 hawana misamaha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hivi viwanda vilivyoko chini ya milioni 60 shusha huu msamaha mpaka wa milioni 20 ili hawa pia watu wenye mitaji midogo ya milioni 20 kwenda juu wapate msamaha, na ikiwezekana walelewe na SIDO kuhakikisha kwamba unawakuza baada ya muda fulani waingie kwenye kodi ambazo mngependa watozwe. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, hemu fanyeni utaratibu Wa kuangalia sana hao wenye mitaji ambao wako chini ya kiwango hicho cha milioni 60. Kingine, Mheshimiwa Waziri, nilipenda nishauri, nimeona pia kuna masuala mazima ya udhamini wa vilabu. Udhamini wa vilabu, Mheshimiwa, unadhamini kilabu unatozwa tena 18% ya VAT. Na tumeona mfano tu wale SportPesa wanadhamini Simba na Yanga wanatozwa, it's okay, ni brand kubwa, ni timu kubwa, lakini timu kama Mbeya City, timu kama Singida United, timu kama Dodoma Jiji, naye ataenda kuvidhamini? Kama mdhamini mpaka adhamini atoe milioni yake 50 kudhamini, alafu namwambia alipe na VAT umuongezee ziada, wakati timu yenyewe haina jina kubwa na itatumia muda mrefu kuleta mrejesho. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, huu udhamini mturahisishie vilabu vyetu viondolewe hizi udhamini wa asilimia 18 ili udhamini wa timu karibu zote Tanzania ziweze kupata udhamini na ligi itaongeza ushindani, lakini pia vijana watapata ajira. Na naomba kushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ali Hassan Omar King.
Asante Mheshimiwa Spika. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima, lakini nikushukuru na wewe kunipa nafasi hii kuweza kuzungumza katika bajeti hii ya mwaka 22/23. Mheshimiwa Spika, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama kwenye bajeti hii ya pili ya bunge hili la 12, ambayo pia ni bajeti ya pili ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nikasema hivyo? Kuna usemi unasema kwamba Mungu angelifanya kwamba usiku kuwa ndo siku zote kwamba ni usiku, basi tusingepata mwangaza. Lakini angelifanya Mungu kwamba kuwa siku zote kuwa ni mchana tu mpaka ikafika dunia kwisha, tusingeweza kuhesabu siku. Lakini tumeweza kuhesabu siku, siku tukafanya wiki, wiki tukafanya mwezi, na mwezi tukafanya mwaka, na sasa hivi tuna miaka miwili. Kwa hiyo tunasema kwa Mheshimiwa Mwigulu kwamba hii ni bajeti yake ya pili. Ulipita mwongo wa mwaka jana, leo amekuja kutupa utekelezaji, lakini na hii ya mwaka huu tutakuja kuitizama tena hizi ahadi ambazo alizotupa katika bajeti hii. Waswahili tuna msemo wetu tunasema kwamba mchamago hanyele huenda akawia papo. Yaani unapoondoka pahala usiseme maneno mabaya, huenda ukarudia hapo hapo. Kwa hiyo na Mheshimiwa Mwigulu tunamuomba atekeleze hizi ahadi ambazo alizosema kwenye bajeti hii, atakuja kuia papo, tutamuona tena pale anasema tena, anaweza akataka tusimpe fursa hiyo. Mheshimiwa Spika, mimi nizungumze masuala ambayo Mheshimiwa Waziri amesema katika hotuba yake kwenye ukurasa 102. Alizungumzia serikali inaenda kuanzisha utaratibu wa kutoza kodi ya awali ya mapato, advanced income tax, ya shilingi 20 kwa lita ya wafanyabiashara wa mafuta ya rejareja ya petroli nchini itakayokusanywa na waingizaji wa mafuta kwa jumla ya walipaji hao. Lengo alisema kwamba hatua hizi ni kurahisisha ulipaji wa kodi katika vituo vya mafuta na kupunguza gharama za ukusanyaji. Sawa, tumemsikia Mheshimiwa Waziri amesema hili lengo ni zuri la kutoza shilingi 20 mwanzo kabla mafuta hayajauzwa. Lakini tujue kwamba income tax, kodi ya muungano kwa mujibu wa ibara ya 4 mabano 3 ambazo zimetajwa item za muungano, ambayo imeelekeza katika nyongeza ya kwanza. Ukienda kwenye item namba 10 utakuta kwamba income tax ni kodi ya muungano. Lakini kuna kitu kimoja ambacho cha changamoto. Zanzibar katika uingizaji wa mafuta, mafuta yake yanaingia Tanzania bara kupitia bandari ya Dar es Salaam, na hilo ni kwa mujibu ya Petroleum Act kwamba kudhibiti mafuta ya petroli kuingia katika nchi kwamba ni lazima tupitishe katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini hapo hapo Zanzibar mafuta yake yanayopitia hapa yanakuwa kama ni transit, yanachukuliwa kutoka Dar es Salaam yanakwenda Zanzibar. Utakapochaji shilingi 20 in advance kwa huyu wholesaler wa mafuta, kwa maana hiyo mafuta atakayokwenda Zanzibar yashachajiwa kodi, yakenda kule kwamba tayari kodi imekusanywa Tanzania bara. Lakini kwa kuzingatia kuna makubaliano yaliyokuwepo sasa hivi, Income tax inayokusanywa Zanzibar inabakia Zanzibar na income tax inayokusanywa Tanzania bara inabakia Tanzania bara. Sasa hapa naomba waziri atupe ufafanuzi juu ya hii income tax itakayokusanywa ya mafuta yanayokwenda Zanzibar ambayo itakayokusanywa Tanzania bara itafanyika kitu gani? Hapa atupe ufafanuzi. Lakini chengine nashauri, kwa kuwa mafuta yanopita Zanzibar yanakuwa transit sawa sana yanayoenda Rwanda, basi yawekwe katika eneo lake maalumu, yasichajiwe hiyo income tax hapa, kuepuka hizo gharama nazo za marejesho na muda wa kufanya marejesho ya hiyo income tax kwenda Zanzibar. Wafanye kwamba kama ni transit ikachajiwe kule kule Zanzibar. Kwa hiyo hili naiomba serikali ifanye hilo jambo, kwa sababu linaweza likaja likaleta mkanganyiko na baadaye tukazalisha kero nyingine ya muungano kutokana na sheria hii. Jambo jingine ambalo napenda nilizungumze katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri, amezungumza katika ukurasa wa 150 ili kuboresha blueprint. Kuboresha blueprint katika sheria ambayo inahusiana na TRA, TCRA. Ile sheria majukumu ya kuanzisha standards yamepelekwa kwa TBS. Na yamepelekwa kwa TBS, wanasema ili kuweza kufanya mazingira hayo yaweze kuwepo kwa TBS, kurahisisha katika mazingira ambayo tunaenda kurahisisha ufanyaji wa biashara na uwekezaji. Sasa mimi ninachokiona kitu kimoja ambacho kinaweza kikasababisha uvunjifu wa katiba ni kitu gani? TCRA ni chombo cha muungano. TCRA ni chombo cha muungano ambacho kinashughulikia mambo ya mawasiliano. Sasa kwa kuwa TCRA ni chombo cha muungano, kutoa majukumu ya chombo cha muungano kuyapeleka majukumu haya kwenye TBS ambayo ni chombo kinachotumika kutengeneza standards kwa Tanzania bara, hapo tayari tutakuwa tushaharibu na tutakuwa tumekiuka katiba, kwa sababu kule Zanzibar kuna ZBS. Kwa hiyo ZBS kimataifa hawezi kujulikana kimataifa ZBS, lakini TBS anaweza akajulikana kimataifa. Sasa kama tunaweka hizo standard na tunavutia biashara na uwekezaji, kuweka mazingira vizuri, basi waziri atuambie hapa kutafanyika kitu gani au muujiza gani ili na yule ZBS awe na hadhi ile ile kitaifa na kimataifa, kama naye atapewa kutunga hizi standards na kufanya hizo terms and conditions. Hilo la pili ambalo nimemwambia Mheshimiwa Waziri. Jambo la tatu, tumesema tumeongeza pesa katika kilimo zaidi ya bilioni karibu bilioni 700. Mimi wasiwasi wangu capacity ya kwenda kuzitumia fedha hizi, vinginevyo tutazipeleka, lakini inawezekana ikawa hakuna wafanyakazi wa kutosha. Tulizoea kutumia bilioni 290, tunakwenda bilioni 950. Hilo moja. Hilo la tatu. Lakini jambo la nne ambalo kwa upande wangu kwamba nalisema kwamba ni second ya mwisho, waziri amependekeza kupunguza gharama kupitia kwamba wale maofisa ambao walikuwa wamepewa madaraka yameshuka, basi na mshahara wao fanye nini? Ushuke. Hili mimi naona sio sawa. Na sio sawa kwa sababu gani? Hawa umemweka mtu katibu mkuu, amepata muda kusavu kama katibu mkuu, amefanya mambo mengi sana katika ukubwa wake ule na mshahara wake ule, mambo yale yamebakia kwenye taifa hili kama ni faida. Leo hapa kwenye bunge tunaning'inia kwenye viti, tunazunguka humu, lakini wale waliofanya kazi hii pengine hawapo, sio waajiriwa hapa, pengine hata madaraka yao yameshuka. Sasa tukisema kwamba tunawashusha mshahara, tunaenda kuathiri kwenye kiinua mgongo, tunaenda kuathiri katika kiinua mgongo, kwa sababu kiinua mgongo kinatizama mshahara wa mwisho. Kwa hiyo mshahara wa mwisho wa mtu utakuja kuwa ni mdogo na kiinua mgongo chake kitashuka. Kumbe yule mtu alitumia akili zake nyingi sana katika kulitengeneza hili taifa. Lakini pia kuna athari moja katika hili, watu watakuja kusema kwamba chukua chako mapema, ukisha kuwekwa kwenye madaraka, kwa sababu ukishushwa mshahara unashuka na kiinua mgongo kinashuka, hatima yako itakuja kuwa mbaya. Kwa hiyo watu watakuja kusema sasa chukua chako mapema, hapa tutakuja kukwamisha utendaji na utekelezaji wa majukumu katika serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme kwamba ukitunga sheria usimtizame mtu. Ukitunga sheria usimtizame mtu. Jaribu kuangalia watu wote. Wazungu wana msemo wanasema hivi, love is to wish your friend good. Mapenzi ni kumtakia rafiki yako jambo zuri. Na kwa Kiarabu anasema ahiba linasi ma tuhibu linafsik, Wapendelee watu lile ambalo wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako una. Hapa tulichomoa, tuliambiwa kutakuwa kuna kodi kwenye kiinua mgongo, sote tulilia sisi hapa tukapoza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tuzipendelee nafsi za wenzetu kama tunavyozipenda nafsi zetu. Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ya uchangiaji kwa siku ya leo. Nitataja baadhi ya wabunge ambao tutaanza nao mchana. Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage, Mheshimiwa Yahaya Ali Mhata, Mheshimiwa Alois Andrew Kwezi, Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga na wengine wataendelea kutajwa kadri muda utakavyokuwa unakwenda. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 kamili jioni leo.